Najua watu wangu, kuna vitu 12 leo nimekuja kukufundisha. Ukiziona kwa mpenzi wako, jua anakupenda. Ukiziona hizi vitu, wewe anza kupanga kutoa mahari, huyo mtu ni mtu wako na anakupenda. Kitu ya kwanza ni mtu anakuinclude kwa future yake, ama mtu mnapanga future na yeye. Sana sana ukitaka kujua mtu anakupenda, akiongea kitu yote anapanga yake, anasemanga tutafanya, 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 tutapanga. Hiyo sasa ndio mtu anakupenda. Kitu ya pili ni mtu anakuficha kwa marafiki zake. Ukiona mtu anakuonyesha na kwa marafiki zake, ama akienda kwa marafiki zake anaambianga marafiki zake huyu ndio mama ama huyu ndio fulani, huyu ndio babe wangu, juu unapendwa. Lakini ukiona unafichwa kwa marafiki zake, anakuambianga sijui marafiki fulani ni wabaya, anatembea na marafiki wabaya kwa nini? Kwa hivyo ukiona mtu akuonyeshani kwa marafiki zake, wewe anakutumia siri siri kama bangi. Kitu ya tatu ni mtu akianza kuficha, kama hakufichi siri kwa simu. Ukipata mpenzi wako ako na guards mpaka za kukupatia simu yake, jua mpenzi wangu, rafiki yangu, we pole, we si mpenzi wangu, rafiki yangu, unapendwa. Ukiona mtu anakuficha simu yake, jua sasa kama sasa nisikia mwingine akisema ati simu yake ni yake, ni siri yake, nikashindwa. Kutoka lini simu ilianza kukua private part, na private part ikaanza kukua public part? Ukiona mtu anakuficha simu yake, my friend, jua hapo unagongewa. Kitu ya nne ni mtu ako ready kukufanyia anything. Unaona, ukiona mtu ako ready anything anaweza kukufanyia. Unajua ile unapatanga, sema tu unaweza pigia demu yako saa hii simu ama chali yako mwambie, "Hey babe, kunaendelea hivi na hivi." Yaani unapatanga huyo mtu ako ready kukufa na wewe. Lakini ukiona mtu anakuambia, "Hey, hizo ni mashida zako, jisaidie." Ai, my friend, jua hapo wewe umeisha. Kitu ya tano ni mtu anakujali. Na utajua mtu anakujali aje? Saa hii ukiweza ambia mtu wewe ni mgonjwa, sana sana ni sisi boy child. Ukiambia demu yako ni wewe ni mgonjwa, anakwambia sawa, Mungu atakusaidia. Huyo mtu anataka kujali hata ama umeenda hospitali ama unakunywa madawa ama nini. Ukiona mtu sana sana anakujali mpaka anaweza kuja hata anakupigia simu kukuuliza umekunywa dawa, hebu kunywa dawa. Anakuja mpaka anaangalia zile dawa unakunywa. Yaani anakuwa hapo juu yako, juu huyo mtu anakupenda. Kitu ya sita ni mtu mna gossip. Ukiona sana sana kwanza wanawake hao watu ndio wanakuanga hivi. Ukiona mwanamke wako huwa anakupea mpaka udaku. Ukiona mtu wako anakujanga anakupea umbea, my brother, huyo oa. Sababu ladies huwa hawa gossip na mtu hawapendi. Ukiona mwanamke wako ana gossip na wewe, anapenda mshene. Kwanza kama mimi na demu yangu, ukiweza tupata, unaweza sema mimi ni brother na sister na yeye. Tunasengenyanga everybody na hata hatutambuangi. Ukiona mdemu wako mmefika mahali mpaka mmeanza kusengenya watu na yeye, my friend, jua huyo pangeni harusi teketeke, sababu wanawake ni ngumu sana agossip na wewe kama hakupendi. Lakini ukiona ameanza kugossip na wewe, ameanza kukupea mshene mpaka ya kwao anakupea. Sisi tuna discuss mpaka watu wa kwetu, watu wa kwao, yani tunakuanga sisi watu ni wambea tu. Na mimi kama wewe si mbea, siwezi kukudate. Kitu ya saba, na hii kitu wanajua, najua itakuwa weird ama watu wataona ni uongo. Ile siku utaona mpenzi wako ameanza kunyamba mpenye huko, ama ananyamba ukisikia, my brother ama my sister, huyo oa. Sababu gani? Watu unajua watasema uongo. Wacha nikuambie. Ukiwa mtu anaweza kunyamba akiwa karibu na wewe ama amenyamba na umejua na amenyamba, my brother, huyo oa, sababu ni ngumu sana upate mtu akupende. Ukiona hawa watu wanakanga kama ako kwa kambi ya jeshi, nakwambia mapenzi inakuanga inakaa, mnafaa kukua kama watoto. Ukiona mapenzi yenu ni ati ni ya watu wazima sana, ati mpaka ukinyamba lazima. Mimi hata demu yangu mimi nanyambanga hata nikienda. Anasikia nimekambisha tu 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 tu, tu, nilikuwa nimeenda, sababu hata yeye mwenyewe anaweza kuwa tu akifanya kazi zake hapo na nisikia tu ameachilia. Sababu gani? Once umeona mtu ameanza kukuaminia mpaka ananyamba penye huko, huyo mtu anamaanisha hana siri ingine ameficha. 'Cause unapatanga huyo mtu kwa sasa sana sana, hiyo ni upate mtu ako na vitu mbili. Ukiona mpenzi wako ananyamba mbele yako, ama anaweza kukata tishu akienda choo kubwa, akate tishu kuwa hapo na haogopi, my friend, huyo ni bibi sasa, huyo ni wa kuweka, huyo ni anzani kupanga future, sababu huyo ashakupenda. 'Cause kunyamba na kukata tishu, hizo ni vitu mbili zinakuanga zinapeanga mtu aibu sana. Kitu ya nane ni mtu anakujulisha mipango yake kwanza, sana sana akitaka kutoka. Hatusemangi kuambia mtu ninatoka saa hii nitakuja saa fulani ati ni kukaliwa. Sana sana ladies wanasemanga ni mwanaume anataka kukucontrol. Hapana. Mostly ukiwa mwanamke ukiambia mwanaume wako unatoka, huyo mtu anakuanga ako sure na anakuanga kwa roho yake akijua huyu mtu haendi kufanya kitu mbaya. Saa zile unatoka unaaga boyfriend yako ama bwanako unamwambia, "Mume wangu nitatoka lakini nitarudi saa fulani." Huyo mtu hata hakuangi na wasiwasi. Sababu gani? Saa zile unaonyesha mpenzi wako uko transparent, anakuanga hata anakutrust. Sababu saa zenye unamwambia nitatoka na tunaenda na fulani, in case ukiweza Pigia simu yangu sababu itakuwa mteja, upigie fulani, tutakuwa na yeye. Hiyo kitu inakupeanga hata hope, hata mwanaume, hata sisi unafaa kuku ukiambia mke wako saa zingine unamwambia, "Eh, acha nikimbie mahali fulani na kama." Kwa sababu saa yenye unamwambia unakuwa ukimuonyesha ako kwa part ya maisha yako. Lakini ukipata una date ninja, ati inatokanga hata kuambiangi, anarudi saa yenye hujui, my friend, jua wewe umeisha. Kitu ya tisa ni mdem anakuombaomba pesa. My brother, ukiona mdemu wako saa yote anashindanga akikwambia nipe, nipe, hata kama yuko kazi, ni duty yako ni kunilipia school fees, sijui ni ya kunipea, ni kupea pesa za salon, sijui nini. Ukiona mwanamke wako ameanza kukuomba pesa sana, my brother, ondokea hiyo, hakupendi. Sababu gani? Wanawake anaweza akitaka kukuja kwako ama akitaka kukuja kukuona, anaweza hata kopa fare kwa mtu mwingine ama anaweza danganya mtu mwingine na akope akikuja kwako. Lakini once umeona mdemu wako ameanza kukuombaombanga pesa mpaka fare haizi kuja kama hujamlipia, ah, we ondokea hapo, sababu huyo mtu anakuonyesha tu waziwazi hakupendi. Kitu ya nini watu watasema hapana, mwanaume mzuri ni mwenye anafaa kusimamia magharama ya demu yake. Ni sawa, nafaa kusimamia, lakini si ushinde ukiombaomba. Ukiona huyo mtu hata mpaka akipata yogurt kwa barabara, "Babe, kuna yogurt nimepata." Kila kitu mkiongelea ni story inahusu pesa. Ati haizi kukupigia simu hivi ya kujulia hali nakosa kumalizana. "Babe, by the way unaweza nitumia 500. Babe, kuna address nimepata. Babe, kuna." Ukiona mwanamke wote anashinda akikuombea omba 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 pesa. Mimi niliuliza demu mwingine, hata niliuliza demu yangu, mwanamke akikupenda nini hakufanyiaga? Akaniambia ni kukuomba pesa. Mtu anasikia mdemu akikupenda anasikianga mpaka aibu kukuomba pesa. Lakini ukiona huyu wako ananga hata wasiwasi akikuomba, my brother, ondokea hapo, upendwi. Kitu ya 10 ni mtu anakuheshimu. Either ni mwanaume ama ni mwanamke, heshima inakuanga two way traffic. Na sisemi ati lazima uheshimiwe ndio uheshimiane. Kwanza heshimiana. Kitu mtu anapatiananga ndio upatiwe. Ukiona lazima kwanza uheshimiwe ndio uheshimiane, wewe upendi huyo mtu. Sababu heshima inakujanga ile tu, hata unajipatanga tu umefanya na hata kama hakuna kufosiwa. Sababu heshima ni kitu unafaa kukua kwanza wewe mwenyewe uko ready kupeana. Si lazima ati ukipewa ndio upeane. Kwanza mpe, akikataa kurudisha, sasa ujue wewe hakupendi. Kitu ya 11 ni ya kulinganishangi. Ukiona mpenzi wako anashinda akikwambia, kama tuseme akienda, kama ni mdem akipatana na wanawake wako na makalio kubwa anaweza kusema, "Eh, hao ndio wanawake." Ama akiona wademu warembo anaweza kusema, "Eh, hao ndio wanawake." Ujue huyo mtu hakupendi. Na kama yeye ni saman, ati akipatana na watu wako na magari kubwa kubwa anaweza kusema hao ndio wanaume. Huyo mtu anakwambia completely hakupendi na hata hakujali na hata hana shughuli na wewe. Na hiyo ni kukuhurt. Kwanza sana sana sisi wanaume tukianza kuona unatulinganisha na wanaume wengine, tunasikianga tu hatuna nguvu tena. Ya mwisho ni mtu ako na wivu na wewe. Ukiona mtu ana mpaka akisikia message yako imeingia anakimbia kuangalia message, anaenda kuangalia ni nani huyo mnachat na yeye. Ama ukisikia ukichat kwa simu yako ukicheka cheka, anaangalia kwa simu ni nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye. Huyo mtu anakupenda. But once ukaiona mpenzi wako hana wivu na wewe, jua huyo mtu hakupendi. Sababu mapenzi inakujanishanga na wivu. Na saa zile naonanga mtu akisikia wivu kwa mpenzi wake, na kuanga niko sure huyo mtu anapenda mpenzi wake. Sababu gani? Hata wewe leo hii, hata ukiweza mtu akichezea matatu za kawaida huko gari za barabara huwezi umwa. Lakini hebu imagine mtu akichukua personal car yako, aanze kuiendesha vile anataka kuendesha. Ati unasikia mpaka ameshavuta handbrake ikiendanga. Si obvious utaumwa sababu hiyo kitu ni yako. Kwa hivyo mapenzi inakuanga ni ya wivu. Ukiona mpenzi wako hasikii wivu, ukiona saman bibi yako hata hakuulizangi unaongea na nani, kwa nini, hata ukitoka na simu nje anakuja na hata hakuulizi ulikuwa unaongea na nani. Hey, jua huyo mtu hakupendi sababu mapenzi inakujanishanga na wivu. Na usiwahi danganywa na mtu ati tunakuwa na wivu sana. Once umependa mtu lazima ukuwe ile entitled, unasikia wivu fulani. Either ni boyfriend ama ni girlfriend ama ni bwana ama ni bibi. Na hiyo ndio ile vitu 12 inakuanga juu ya mapenzi. Asante sana, mlike, mfollow na msubscribe na mshare. Asante.